Tumeanza vizuri ligi kuu ya NBC kwa kupata ushindi dhidi ya Fountain Gate, na sasa tunataka kuendelea na rekodi hiyo nzuri ya kupata ushindi mbele ya Namungo. Japo tunaelewa wazi kwamba haitakuwa nyepesi, lakini maandalizi yaliyofanyika, commitment na morali waliokuwa nayo wachezaji, hawataki kupoteza huu mchezo, na hiyo inatupa sisi matumaini mapana ya kwenda kuchukua ushindi dhidi ya Namungo kesho insha Allah.
Kwenye mchezo uliopita ilitokea changamoto ya goalkeeper Musa Pimpin Kamara, pengine kama jopo la madaktari limeshakupa taarifa yake, lakini pia vipi kuhusiana na Mohamed Bajaber pamoja na Abdulrazak Hamza ambao wao pia walipata changamoto?
Ya Musa Kamara ali twist goti kidogo, lakini hali yake sio mbaya, ni vile tu muda wa recovery umekuwa mdogo hapa. Tumecheza Jumapili, mechi inayofuata ni Jumatano, kwa hiyo muda wa matibabu na kupumzika umekuwa ni mdogo, ndio maana madaktari wameopt kumwacha asitumike kabisa katika mchezo wetu dhidi ya Namungo. Kwa hiyo anaendelea na matibabu na tunaamini baada ya kipindi cha muda mfupi, kwa sababu jeraha lake halijakuwa kubwa sana ama halijaleta madhara makubwa sana, kwa hiyo atapona na kurejea mazoezini muda mfupi ujao. Mohamed Bajaber amemaliza kipindi chake cha matibabu na hivi punde atarejea uwanjani. Kwa mujibu wa madaktari ni kwamba mwezi wa 10 ataanza rasmi kuitumikia Simba Sports Club, na mwezi wa 10 unaingia hivi karibuni. Kwa hiyo punde wanasimba watamshuhudia Mohamed Bajaber akianza rasmi kuitumikia timu yake ya Simba Sports Club. Kwake Abdulrazak Hamza, yeye kidogo ndio ana changamoto kubwa, aliumia goti, na ripoti ya kwanza madaktari ni kwamba atakaa nje kwa muda wa wiki 8 sawa na miezi 2, na tayari ameshatumia wiki 2, bado takriban wiki 6. Kwa baada ya wiki 6 hizo tutamfanyia tena vipimo na kuangalia jeraha lake ama uponaji.